Mafuriko kufuatia tahadhari iliyotolewa na idara ya hali ya hewa kuhusu mvua za El Nino inayotarajiwa kuanza mwezi Oktoba. Kwa mujibu wa Gavana Gideon Mung'aro, kaunti ya Kilifi itashirikiana na serikali ya kitaifa pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu kusafisha mitaro na mito iliyoziba, huku idadi ya vijana wa kazi mtaani ikiongezwa ili kusaidia kufanikisha mikakati hiyo. Wakati huo huo, mkurugenzi Peter Murgor alisema wanatoa taarifa sahihi kuzuia athari, huku akibainisha kwamba mvua ya El Nino inaweza kusaidia katika shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo.
We are doing everything this time not to be caught off guard. Ndio hizo town tunaongeza sasa hata vijana hao wa kazi mtaani, na huku pia tutaongeza zile areas ambazo tunajua ni shida zimejaa, maybe michanga, maji hataweza kupita ama nini.
Collaborating together to try and undertake measures in place so that we can take early actions. As you know, anticipatory action using early action protocols and other methodologies is a way Kenya Red Cross is trying to make sure that we are well prepared, sharing information, communication, using early warning systems, and then determining early actions, mapping out areas, identifying high-risk areas.